Hivi mwanamke kama huyu aliyefiwa na mme wake akiwa amemwachia watoto watatu hao peke yake akiwa na wamudu, aliyefiwa na mme wake kipindi cha Oktoba 29, maumivu aliyonayo, kulia na kulia huko, hivi akiwaona wachungaji hawa ambao wanawaombea watu walio sababu ya vifo vilivyotokea Oktoba 29.
Baba, umesikia ombi la makamu ya rais juu ya Ikulu. Baba, Baba, wewe una macho, unachunguza mioyo ya wanadamu. Kila mwanadamu ambaye ana mipango mabaya juu ya nchi yetu na juu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kufunga kila milango ambayo utakayojaribu kwenda Ikulu au kukutana na mama yetu. Tunaivunja katika jina la Yesu. Baba, tunafungulia malaika ya ulinzi waende kule
waliokaa madarakani kwa sababu ya vile vifo vilivyotokea Oktoba 29. Hivi anawatazameje wahubiri hawa? Anawaona ni wahubiri na watu wa Mungu au ni mashetani, ni wauaji? Hivi anaweza kaja kuwaamini tena? Imani ya huyu mwanamke inakuweje juu ya huyu, juu ya hawa wahubiri na maaskofu hawa? Hivi kweli wahubiri mnadiriki kukaa upande wa waovu, wa watu ambao wamekuwa sababu ya ndugu zetu kuuawa Oktoba 29 kwa sababu ya vipande 30 vya fedha? Mtamlaumuje Yuda kwamba Yuda alimsaliti Yesu? Nyie mnachokifanya hapa, mnafanya kitu gani? Si mnawasaliti wananchi, mnawasaliti watu wa Mungu ambao hawana hatia, waliouawa pasipo hatia. Wengine walifuatwa nyumbani wakamiminiwa risasi, na hawa mnaowaombea wako kimya, waliona ni vema. Mpaka wengine wanasema sasa ingechukuliwa hatua gani kama sio hiyo ya kuwaua Watanzania? Afu nyie mnawaombea na kuwabariki, wakati Yeremia amesema kabisa usiwaombee watu wao wala usipige kelele juu yao, kwa sababu sitowasikiliza. Wewe unachokifanya unafanya nini hapa? Mtanzania yoyote aliyeumizwa, aliyepotelewa na ndugu yake, aliyeuliwa ndugu yake Oktoba 29, kama mimi nimepotelewa na ndugu yangu Maria Martha, mchungaji Maria Martha, hakuwepo kwenye maandamano, lakini alipigwa risasi pasipo hatia yoyote. Nikiwa nawasikiliza wahubiri kama hao, wewe unadhani najisikieje hapa? Nina hali gani? Nina maumivu kiasi gani? Hawa ndio maaskofu wa CPCT Taifa, wameamua kuwakandamiza wananchi ambao ndo washirika wao. Wameamua wakae upande wa waliotuumiza, waliotuua. Kwa hiyo wanataka tuendelee kuwaamini. Wananchi wa Tanzania, shitukeni juu ya wahubiri kama hawa. Ila mkiendelea kuwapongeza na kuwaona wanachokifanya ni vyema, jueni hiyo laana inakuja pia na kwenu. Amen.